Ni mbaya kwa Azam, lakini pia ni nzuri kwa Simba Sports.
Nzuri kwa Simba wakati kijana amesaini Azam na kusalia Azam kwa mwaka mmoja tena zaidi.
Kwa sababu Azam mwenyewe ndio alimweka sokoni, na baada ya kuonekana kijana kachagua timu bora, kachagua timu sehemu ya kwenda salama, ndio anatokea changamoto hizi. Mimi siamini kama Azam wameendelea kumbakisha Fei kutokana na maneno walikuwa wanazungumza wenyewe na jinsi alivyokuwa anamzungumzia mchezaji mwenyewe. Lakini pia naamini kwamba huyu mchezaji kaondoka kutokana na jinsi alivyokuwa ameacha alama ndani ya Azam na jinsi gani Simba nao wamekuwa wamemzungumzia mchezaji huyu kumchukua. Kwa hiyo siamini moja kwa moja kwamba Azam tayari wamebakisha, lakini yote kwa yote niseme mimi nina asilimia karibuni 89 mchezaji Feisal anaondoka ndani ya Azam, na ndio maana mpaka sasa hivi wanasema tunajiandaa kutokana na mwekezaji wetu, kutokana pia na mdhamini wetu mkuu Jirudi kuweka ahadi kwamba nitamchukua mchezaji yote ambaye ametakiwa na klabu ya Simba na washabiki wanamtaka kwa bei yoyote nitamchukua, na Azam akamweka Fei sokoni na hata wamefika bei amechukua. Sasa hivi anaanza tena changamoto nyingine ambazo kama wanawaogopa Yanga wajue kuogopa wenyewe. Lakini sisi tuna imani kabisa, na mimi kama Jabiri nina imani Feisal ndani ya Yanga haendi, ndani ya Azam hayupo, na ndani ya Simba ndio atakuwepo. Kwa mimi binafsi ndio ninachoona mimi ya.
Wewe hutaki kuamini kabisa hilo.
Siwezi kuamini kwa sababu tayari viashiria vya kumuuza mchezaji Azam washaviweka. Mwaka jana walimuita wakasema tunaongeza naye mkataba. Feisal akasema mpaka mkataba wangu uishe. Azam akasema tunamweka sokoni. Leo ametokea watu wamemnyakua, wamemchukua, wanawazuga Yanga kwa staili ambayo sio ya kimpira, ni staili ambayo ya kuogopa Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kama Jabiri sina imani na hilo kama Fei anabakia ndani ya Azam FC. Siamini hilo kitu.
Unatamani aje Simba?
Na sio tunatamani, na asilimia 89 ameshakuja Simba Fei kutokana na aina ya viashiria vya peji ya Simba ambavyo vilikuwa vinaandika mchezaji ambaye namba 6 na kuangalia timu ya taifa kuna wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo kwa viashiria vile mimi nina imani kabisa kwamba Feisal Salum ameondoka ndani ya Azam, na kwa sasa wajiandae Azam FC kuchukua dongo neno lao ambao tayari wameshamuuza mchezaji huyo ndani ya Simba na kutoka ndani ya Azam. Kwa mimi binafsi kama Jabiri bado nitaendelea kuamini hata kama ametoa katika peji yao official Azam, sitaendelea kuamini kwa sababu Azam ni watu ambao wanapelekwa pelekwa, wanasindikizwa na Yanga Afrika, wanaogopa Yanga. Ndio maana Azam wameamua kutoa hii ili kuone kuzuga Yanga ionekane bado Feisal ana nini wanaye, lakini mimi nasema Feisal ndani ya Azam hayupo. Kwa ufuatiliaji wangu, kwa jinsi ninavyojua mpira Tanzania ulivyo, Feisal hawezi kusalia ndani ya Azam. Feisal ni ndani ya viunga vya Simba Sports, na ndio maana tumemwandalia jezi namba 6 aje aivae yeye Feisal. Ya.
Hizi haya maneno yako ikitokea ndivyo sivyo, utaweka wapi sura yako?
Sura yangu nitaiweka wapi? Kwa sababu nitaiweka popote pale nitakapoweka, kutokana na jinsi nilivyokuwa nimefuatilia, kwa sababu ufuatiliaji wa kila mtu unaenda kumwaminisha jambo fulani ambao analiamini. Kwa hiyo mimi kwa ufuatiliaji wangu umeniaminisha kwamba Feisal ndani ya Azam hayupo na kashaondoka, bado kumuaga na Simba Sports bado kumtangaza. Hilo ndio ninalo mimi, na hiyo nitaendelea kwenda nao mpaka dakika ya mwisho.
Ibenge kagoma kumwachia kijana Ibenge.
Na Ibenge pia kakubali Azam kuifundisha Azam ambayo inaanzia chini na Azam ambayo haina Fei, ndio maana amekubali kuifundisha, sababu tayari ashajua ninapokuwa na mchezaji kama Feisal sio kiwango ambacho ni kidogo, ni kikubwa, na tayari Feisal ashaonyesha nia ya kuondoka ndani ya Azam. Kwa hiyo hata akibakia naye nadhani labda anataka kumharibia tu karia yake ya mpira, anataka kumharibia uwezo wake wa kuonyesha kwenye pitch. Na hao Azam watakuwa wanafuata nyayo za Yanga, watapotea, sababu Yanga ni timu ambayo inapoteza wachezaji wenye ndoto za kucheza nje ya Tanzania. Yanga inawakumbatia. Kwa hiyo Azam naye kama atakuingia katika nyayo hizo, basi endelee kuwa na propaganda. Na hakuna klabu ambayo ilikuwa inaiamini kama Azam. Ikiongea jambo imeongea, lakini ukiona wanarudi nyuma tena wanatoa katika peji hiyo. Wakati juzi hapa walisema tumemweka, wakitaka kumnunua alete bilioni 1 ya Yanga, si bilioni 1 ya kwetu ndio Feisal aende. Watu wamejitoa, watu wametoa hela. Sasa wewe unakuja tena kuweka kwenye peji, wao ameongeza mkataba mwaka mmoja. Why? Wakati nyie mlisema hamtaki mchezaji ambaye anaongeza mkataba mwaka mmoja, mnataka miwili mitatu. Kwa hii itaenda kuwatafuna hii Azam FC. Na kwa sababu Azam ni timu ndogo, ni timu ambayo ina washabiki wanaongea, hii kesi Yanga watainunua ya Fei, ya Feisal na Azam na Feisal na Simba, Yanga watainunua hii kesi. Kuna msemaji mmoja ni mapepe, ni mdogo, kwa hiyo anapenda kununua hizi kesi za ambazo sio nzuri. Mtu kama Ally Kamwe ataona kuanzia kesho, Mungu akipenda, atainunua. Tutasikia huyu Fei, sisi tunamdai huyu Fei, sisi tuna hela naye, atakuja kuzungumza ovyo. Lakini mimi ninachokuambia ndugu mtangazaji, kwa asilimia 89 Feisal Salum ndani ya Azam hayumo, na Feisal Salum hata akienda Simba Yanga hapati hata 100. Hii ni maneno tu propaganda ambazo watu wanawekewa. Feisal ni binadamu, tunaishi naye, ana familia yake. Kwa sisi tunaishi, tunaongea naye vizuri. Mimi binafsi nina imani kabisa Yanga Feisal akiondoka Azam, Yanga hapati hata shilingi, sababu Feisal aliondoka kwa ugomvi. Feisal aliondoka alisema Yanga anampa chumvi, Leo tena mje muingie kwa kuna mkataba mwingine tutakaa chini tupate. Sasa hili kitu tuiangalie sana, na hivi vyombo vya habari vingi sana viende vikachagaze kuitangaza hii sera au kutangaza haya maneno ili watu wajue kwamba Feisal Salum ndani ya Azam hana raha na anaondoka, na akiondoka Yanga hashiriki kupata hata shilingi. Kwa hiyo hiyo mtangazaji, mimi bado nitaendelea kuwa nayo na nitaendelea kuizungumza popote pale ninapoona. Na ikitokea sasa Feisal amebakia Azam, maana yake ni kwamba tayari biashara ya mpira wa miguu ishakuwa sasa sio ya sheria, imekuwa ni ya watu wachache, wanakaa wanaipanga, wanakubaliana, inatoka. Hilo mimi nitaamini. Lakini kama mpira wa miguu unafuata sheria 17 za FIFA, Feisal hastahili kubakia Azam, na hata akibakia Azam hatafanya kazi kama alivyofanya miaka hiyo. Kwa hiyo hawa watu ambao wanachokochoko wanazileta kwa Feisal wajiandae kuja kupata maumivu makubwa, kwa sababu tunatarajia kumtangaza namba 6 bora barani Afrika au na Tanzania kiujumla, akiwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa mimi binafsi namtakia mashindano mema ndani ya nchi, yani ndani ya timu ya taifa, lakini pia namtakia kila la heri huku anakoelekea kwa mnyama Simba Sports pale Azam abaki. Na haya ni maneno ya pandikizi ambayo Azam FC sio ya kwao. Haya maneno ni ya Yanga, na Yanga ndio anapenda kununua kesi kama hizi ambazo hazistahili, na hili anguko kama hili litaenda kuigharimu sana Yanga mbeleni huko, na ndio maana Kafu wanakuwa Yanga kama hawaifahamu katika renki za Kafu, wanaijua tu kama ni timu ambayo iko Tanzania. Haiwezekani wewe mtu unakosa kombe la klabu bingwa mechi moja kushinda au kupata sare ili uende katika hatua inayofuata, lakini unarudi unachukua kombe la ligi lenye mauzauza. Leo hii unaweza kusema kwamba oh, mimi ni giant, mimi ni bora, mimi ni mkubwa. Kwa hiyo haya maneno ya Yanga ya pandikizi ambayo anaenda nayo sasa hivi, na hili naliona kabisa kwamba ni Yanga anaenda kukosa kila kitu kwa mechi kwa msimu ujao Tanzania.
Tukiweka nukta katika hile utambulisho wa Jonathan Sowah ulizua taharuki kweli kweli, hasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga Africans.
Yeah.
Wakafika stage wakasema kwamba Jonathan Sowah kwa ambacho amekifanya hatafunga goli zaidi ya 7 msimu ujao. Mechi ya kirafiki ameanza kufunga, unamzungumziaje?
Wenzetu wa Yanga, ujue Yanga Afrika inategemea zaidi imani. Umeelewa? Simba anategemea sayansi ya mpira. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo inategemea imani, inaahidi wachezaji kuwafanyia vitu vya imani. Umeelewa? Lakini kwa sababu kaja katika timu ambayo inatumia sayansi, mimi nina imani Sowah atakuwa mfungaji bora na atafunga magoli mengi. Kwa hiyo hao ambao hawana imani nao, kwa sababu wao walijisahau, walienda kuwinda wakiwa wameacha mlango wazi. Yaani unamfuata kiungo ambaye Conte feki, unamwacha original, alafu unasahau kwamba kuna Sowah. Kwa hiyo watu wakati unaenda kule umeacha mlango watu hapa mpitia Sowah, unakuja kuleta propaganda kwa sababu walijiaminisha kwamba kitu chochote ambacho kiko Singida Black Star ni cha Yanga, ndio imani yao. Sasa watu wameamua kumfanyia umafia, nendeni kwa yule feki, tuacheni original huyu. Sasa watu original tu vita naye ndio anaanza sasa kumpeleka kwa wazee kwenye zile imani zao. Kwa hiyo mimi nina imani Sowah atacheza mpira mkubwa, lakini kama hawa Yanga wanategemea zaidi hii imani yao ambao wanayo, haitawapa mafanikio katika mpira wa miguu. Wataendelea kupiga mark time kwenye ligi kuu hapa hapa. Lakini kama kweli amekuja katika timu ambayo inatumia sayansi ya mpira, basi Sowah, ndugu mtangazaji, utamuona akifunga magoli mengi, sababu angalia takwimu zinambeba, aina alivyo na jinsi anavyocheza, hakuna kitu ambacho una doubt Sowah anashindwa kufunga. Kwanza ana nguvu, cha pili ana spidi, cha tatu ana akili imekamilika ya mpira.